Mimi nimekuja hapa pia Yala kwa sababu hapa chini tunaanzisha affordable housing milioni 800 tumelete hapa Yala. Mimi naheshimu sana viongozi wetu wa dini, lakini mi nawaomba viongozi wetu wa dini, tafadhali msikubali majukwaa, msikubali madhabahu ya kanisa itumike kwa matusi na kwa kuendesha fitina na ukabila na chuki kati ya Wakenya. Sisi tunaelewana jameni? Wale watu wanatutukana kwa makanisa, sisi tunawaambia hapa, tukiwa hapa hadharani, tunawaambia punguzeni mambo yenu. Sisi tafuteni sera tushindane, tafuteni mpango tushindane, tafuteni mambo ya ajenda tushindane, lakini kama mnataka tushindane, kwa hiyo mnataka, sisi tuko tayari. Ama namna gani? Nyinyi mkipima huyo mtu wa kitambi kubwa huyo anawezana na sisi kweli? Huyo mtu wa ukabila na chuki. Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, haiwezi kufika lunch time. Hii ni breakfast. I will finish with them. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ai, lakini nyinyi pia, nyinyi mnanichochea sana nyinyi. Nyinyi mnanichochea sana. Ati niendelee? Ati niendelee? Hawa watu niwasafishe, niwasafirishe, niwanyoroshe, waende wakiendanga. Ai. Sasa sikizeni watu wa Siaya. Si mnajua hawa watu wamekuwa wakinitukana for 2 years. 2 years continuously. Mara wananiita mwizi, mara wananiita muuaji, mara wananiita nini. Si wamenitukana for 2 years. Sasa juzi mimi nimewaambia wacheni matusi. Wakasema ati mimi nimesijui fanya nini. Mimi nawaambia hawa watu, nyinyi ndio mulisema hamuna ajenda. Walisema hawana sera. Walisema hawana mpango. Wakasema hawana ajenda. Ati ajenda yao na mpango yao na sera yao ni William Ruto. Na wakasema ati watasema maneno ya William Ruto sijui mpaka lini. Sasa mimi nimewaambia, kwa sababu hamuna ajenda, hamuna sera, hamuna mpango, hamuna ajenda, nyinyi nitadeal na nyinyi vizuri sana. Si wamesema ajenda yao ni mimi? Si wamesema ajenda yao ni mimi? Sasa mimi nawatangazia nyinyi watu wa ukabila. Kwanza wewe mtu mwenye pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi wa Kenya, wewe ambaye unaibia mayatima pamoja na wale ambao hawana mabwana, wewe ambaye unaumiza watoto wetu na kuwaua, you have no space in the Republic of Kenya. Na tutakuanika, my friend. Wewe umesumbua nchi na matusi, unaenda kwa makanisa yetu unalete matusi, unaenda kwa mazishi unalete matusi, unajifanya sisi sijui wewe ndio nani. Sisi we will deal with you perpendicularly and we are going to make sure you have no space in the Republic of Kenya. Unajua kuna wengine wanasema, "Oh, William Ruto this, William Ruto that, ati sijui biashara hii, ati biashara ile." Mimi nimepanga mambo ya Kenya, nimepanga mambo ya uchumi ya Kenya, nimepanga biashara ya watu wa Kenya. Pale hatukukuwa na resources, hatukukuwa na foreign exchange. Today, because of what we have organized, we have the highest amount of foreign exchange in independent Kenya. Pale hatukukuwa na pesa, we were not saving enough. Today, we have doubled our savings at NSSF. We are growing our savings. By next year, we will have a trillion shillings of savings in NSSF. Kwa sababu tunajua vile ya kupanga, tuondoe umaskini, tuhakikisha kwamba kuna utajiri, Kenya isonge mbele. Tumepanga vijana hawa, zaidi ya vijana milioni 1.8 leo wanafanya kazi ambao hawakuwa wanafanya kazi 2023. Tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing na markets na hostels. Tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi kwa digital jobs. Tuko na vijana 540,000 wanafanya kazi overseas employment. We have created opportunities for the young people of Kenya for them to work. We have enhanced our economy.
Our economy is much more stable and consolidated than when it was in 2023. Therefore, it is true that William Ruto knows how to organize stuff, not just personal stuff, but national agenda, our national economy. So if you have a problem with that, shauri yako. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Yala, na mimi nimekuja hapa Yala leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Asubuhi ya leo tumeanzisha ile project kubwa ya kuunganisha reli kutoka kule Naivasha ikuje hapa Kisumu, ipitie Yala, iende Busia, iende Malaba, iende Kampala, iende Kasese, mpaka iungane na DRC. Nyinyi mnanielewa, my friends? Unajua kuna wengine walisema the railway to nowhere. We are now demonstrating to them that this was not a railway to nowhere. This was a railway to prosperity. Now it is going to come from Naivasha, ikuje ipitie Narok, ipitie Bomet, ipitie Nyamira, ikuje hapa Kisumu Dala, iende Busia, iende Malaba, iende Kampala, iende Kasese, tuunganishe bara lote la East Africa jameni. Leo basi rais wa kutoka nchi yetu jirani ya Uganda amefika hapa leo kuja kuungana na sisi kwa sababu hii reli ndio itatengeneza uchumi wa bara letu la Afrika, tukianza na bara la East Africa, tukiunganisha Kenya, tuunganishe wakulima na masoko, wananchi na usafiri, mizigo na usafiri. Hapa Kisumu tutajenga ile inaitwa logistics hub kubwa, tuhakikishe ya kwamba hii Nyanza inakuwa ndio engine ya mambo ya biashara na uwekezaji katika bara letu la Afrika. Yala hoye! Siaya hoye! Mimi nimekuja hapa pia Yala kwa sababu hapa chini tunaanzisha affordable housing milioni 800 tumelete hapa Yala, tujenge affordable housing na tujenge soko. Yala hoye! Yala hoye! Vile vile, mbali na hiyo affordable housing yetu ya hapa Yala, nyinyi mnanielewa? Vile vile tumekubaliana hii Siaya lazima tuibadilishe. Siaya tufanye nini? Siaya tufanye nini? Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wacha niwaeleze watu wa Siaya. Nyinyi mnanielewa? We are beginning to ashame our competitors and the enemies of our country. Walisema hakuna kitu inafanyika. We are now demonstrating to them before their own eyes the transformation that is happening in the Republic of Kenya, in every part of the Republic of Kenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Nijenge Usenge, nijenge hii affordable housing, nijenge masoko, nipange maendeleo. Si hiyo kazi tutamaliza? Kazi imeisha ama bado? Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama hatuko kadi? Waambie tuko nini? Tuko nini? Tuko nini? Tunawaambia tuko kadi. Asante sana, mimi nawapenda Jo-Siaya. Mungu awabariki. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki jameni, I love you.
Ya kwamba tutakaa pale ndani ya broad based. Na kuelekea uchaguzi ujao, tumemwambia party leader wetu Dr. Oburu, Wakae chini na rais wafanye negotiation, ndio mwaka ujao tupate power, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Na mimi wacha nimwambie Rigathi Gachagua, Gachietha koso Gachietha, awachne koso kikawachne. Wewe Gachietha, wewe wachana na mambo ya ODM, wachana na mambo ya ODM kabisa. We chunga hiyo chama yako ya kijiji ambayo unakaa nayo pale kando, na sisi tumesema kama kina mama tutaingia maandamano. Huwezi pea wasichana wadogo mimba alafu uwe hao, hatuwezi kubali. Asante sana na Mungu awabariki.
Siaya tuko na debate kali sana. Iko watu wanatuambia kwamba tutoke kwa serikali yako alafu tuende tufanye kazi na ule mkabila ule anaitwa Rigathi Gachagua. Nataka nione kwa mkono leo watu wangapi wanasema kwamba tukae pamoja na William Samoei Ruto. Wacha nione kwa mkono. Ya pili, iko watu wanatukana sisi. Wanasema kwamba sisi watu wa Nyanza ati hatuna kura, ati hapa hivi vile mko hapa ati hamna kura kwa mfuko. Nataka nione wenye wako na kura kwa mfuko, kura kwa mfuko, kura kwa mfuko. Ya tatu, we are not fearing anybody. We are not fearing anybody. We want to announce here today that we are going to elect a new governor for Siaya. Wangapi wako tayari kuchagua gavana mwingine ya Siaya? Si mnajua watu ya Yala, si mnajua tuko na vijana wengi hapa Siaya ambao wanaweza shika hiyo kazi, ambayo wanaweza fanya kazi mzuri. Your Excellency, jana huyo mtu alikuwa anatuambia kwamba sisi ni wanafanya kazi na wewe, sisi ni watu wa mdomo tu. Na yeye hata sasa hivi ukienda pale Siaya town, nurses wako on strike, hakuna hospitali inafanya kazi. Tunataka kumwambia huyo mtu kwamba wewe hauna kazi umefanya hapa, hakuna kazi umefanya hapa Siaya. Tunataka kumwambia kwamba kama hawezi fanya hiyo kazi, mimi mwenyewe nitafukuza yeye kwa ofisi ya Siaya. Nani anasema nifukuza yeye kwa ofisi ya Siaya? Jadi moyo na ariembe ofisi. Ariembe, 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 ariembe. Erokamano ahinya.
President William Ruto two term. Two term. Orengo one term. Orengo one term. Rais wa Jamhuri ya Kenya, pale mbele ndio iko River Yala ambaye Matiang'i na Uhuru walikuwa wanazika watu hapo hapo mbele. So when they are talking about human rights, they should start with Matiang'i and Uhuru Muigai Kenyatta. Secondly, mtukufu Rais, Mheshimiwa Rais, tunataka soko hapa. Ile imebaki ni wewe kuweka signature. Number 2, tuko na Tandi hapa. Hii barabara ya kutoka pale Ulumbi mpaka Rabuor na barabara kutoka hapa mpaka Nyiko, hii ya Tandi ukikubali anaweka pesa. Berko Garage. Berko Garage. Mtukufu Rais, hapa kwa hii crowd tuko na university students. Tuko na university students hapa ambaye wamekubali William Samoei Ruto ni tu. William Samoei Ruto ni tu.
Mimi nataka nikubaliana na wewe. Wewe umeambia hawa watu ukweli, ukawaambia, ukawashauri waache kulala kwa mikutano mchana, ukawashauri waache matusi, waache ukabila na wauze sera. Lakini wao, Mheshimiwa Rais, wamekuwa wakiingia kwa madhabahu kwa makanisa yetu, wanakutukana ndani ya kanisa. Mabishop wetu wako nyuma yao, wanawashangilia, wengine wanapigia makofi. And I want to say from here, Your Excellency, because I saw the Archbishop of Kisumu, Archbishop Muhatia, saying that he is embarrassed and the young people of our country are traumatized. I want to tell Archbishop Muhatia, indeed, We as Christians are more embarrassed that our religious leaders, our bishops, our archbishops can preside over the trading of insults in churches and in altars of our churches. Because, and I must thank our Muslim brothers and sisters, sisi hatujaona ndugu zetu Waislamu, hatujaona Waislamu wakiingia kwa madhabahu, wanatukanana kwa madhabahu. Sisi Wakristo ndio tunaona haya zaidi. Our Christian children are more traumatized that you as bishops, you as the clergy, allow political leaders to come and trade insults to none other than the holder of the office of president in your presence before the altar of the Almighty God, Archbishop Muhatia. Because the man I saw insulting the president in Githunguri was trading those insults in front of a Catholic congregation. I want to ask you, Archbishop Muhatia, please make sure your altar in the Catholic Church is not used by those who want to sell division, hatred, and ethnic hate among us Kenyans. Si ni vizuri hata makasisi wetu tuwaambie wasikubalie kanisa litumiwe kueneza ukabila, kueneza matusi. Mimi unajua rais, hata nikiambia mtu amenona hapa kwa rally kama hii, si ni kwa rally, sio kanisa? Ama hapa ni kanisa? Hapa tunaweza ambiana mambo yoyote, lakini wewe bishop huwezi kubalia mimi ama kiongozi mwingine yeyote wa kanisa asimame mbele ya madhabahu atukane mtu mwingine, halafu wewe bishop uanze kusomea wengine. Stop your selective judgment. You are also not being fair to the people of Kenya, and you are traumatizing them, and we are more embarrassed as Christians. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba wewe ukinyorosha watu 1%, hii ingine 99% wachia mimi na Junet. Tunyoroshe watu tusinyoroshe? Tunyoroshe tusinyoroshe? Mungu awabariki, nitarudi tena.
Nimeona kuna wengine wamekutusi miaka 2 na ulipojibu hawa siku 2 wameanza kulia, na mambo bado. Sisi ndio bingwa ya kudili na watu kama hawa, inajulikana hapa Kenya. Wewe umeona mtu tumefukuza kazi, mtu ambaye tumefukuza kazi kwa sababu yeye ni mwizi, kwa sababu yeye ni mlaghai, ni mtu ambaye muuaji, na umeona vile anakaa kimwili, anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake, anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio anatusi mwingine. Shetani ashindwe masishindwe? Shetani ashindwe masishindwe? Jambo, halo, Siaya oye! Siaya oye! Sasa ya mwisho, tuko hapa kwa maeneo ya Yala. Si tuko hapa Yala? Si mnajua nani alikuwa anaweka watu kwa Yala? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbe mnajua. Sasa huyo mtu ati sasa kichwa imefura, matako imeenda nyuma, tumbo imeenda mbele, ati anataka kuwa rais ya Kenya. Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Wale watu ambaye wameharibu nchi yetu, wale watu ambaye wameweka watu kwa River Yala, hawezi kuvaa nguo nyingine. Ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human rights, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Kwa nini hukuwa umeweka watu kwa nini ulikuwa umeweka watu kwa Yala? Ya mwisho, ya mwisho, mimi nataka kuungana na ndugu yangu Kichungwa. Tafadhali tutoe matusi kwa kanisa, tukutane kwa kiwanja. Sisi hatuwezi enda kwa kanisa kutusi watu. Sisi tunangoja wewe hapa kwa soko, tutakumbusha wewe kwanza uende utengeneze hiyo mdomo yako na hiyo kichwa yako inakaa kama sungura ambaye haijakula siku 6. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapa Gem, hapa Nyanza na Kenya mzima, Leo umekuja kwa mpango ya hii affordable housing ambayo inaendelea kila sehemu ya nchi, na kwa mara ya kwanza kwa hii taifa tumepata kiongozi ambaye anashughulikia kila Mkenya pembeni zote za nchi, hapa Siaya, hapa Kisumu penye tulikuwa asubuhi. Na kwa sababu ya hiyo maendeleo na mambo mengi unazidi kutufanyia, hatuna tashwishi hata kidogo. Ikifika mwaka ujao, kama watu wa Siaya, kama watu wa Gem, tutakupatia nafasi ingine ya kutuongoza kwa awamu ya pili. Jo Siaya uwacho nang'o? Joma wacho ne President tutam ting'nane uru badu malo. Ero uru kamano, Nyasaye ogwedhu.
Wale wanakutusi tunakuambia leo kwamba game ya Ruto ni juu sana. Game ya rais iko juu yenyu. Game ya Ruto iko juu sana. Mpai penye muko hizi kama Wajaluo tunasema two term, two term, two term, two term, two term. Asante Rais, thank you so much.
Mheshimiwa Rais, sisi hapa Siaya, sisi tuko ndani ya broad-based government na sisi tuna support His Excellency Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi tumekubaliana kwa kauli moja, sisi tunaenda Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana tunaenda Canaan, lakini saa hii Mheshimiwa Rais, ile basi yetu kubwa imebeba watu wa Siaya imekwama kwa boda pale Malaysia kwa sababu driver ambaye ni James Orengo anasinzia kwa steering. Conductor William Oduol achukue ama asichukue? Achukue asichukue? Orengo bye.
Hey, Ero kamano, Mheshimiwa Rais, kazi umemaliza. Kwa sababu ya mapenzi na ile kazi unatufanyia, ile kitu inabaki sasa ni hawa vijana wetu waweze kupewa kura, waweze kupewa vitambulisho, ili siku ya kupiga kura ikifika watu watoke waende wapigie Rais Ruto kura, watumpatie two terms. Wangapi wanasema ni two terms? Wangapi wanasema ni two terms? Haya, asante.
Tangu tuanze uhuru wetu, hakuna president ashawahi akakaa na nyinyi akaongea vile President Ruto ameongea. Kunayo? Na president, mimi nilikuwa kiongozi wa Sufuria Hapa Movement, na sasa kama Sufuria Movement imekuja ODM and UDA, mambo inaendelea sambamba. Munasema mnapigia UDA na ODM pamoja, tunapiga pamoja, tunasema maendeleo tunataka. Vile tumesimama hapa, tumekuwa tumeenda kuangalia maendeleo, sio? Na ni maendeleo ndio tunataka hapa.